Hello Tanzania, it's your girl Lisa Munisi from Pazia TV. Na leo makutano yetu ni hapa Calvary Temple Church kwa ajili ya ibada ya mkesha. Mkesha huu umeandaliwa na Bishop Philip David, lakini pia utakuwepo na watumishi wengine kama Pastor Elina Jamwanga, Pastor Fred Msungu, Minister Gwamaka Mwakalinga, Minister Paul Clement, Nelly Music, na bila kusahau kutakuwa na MC Eliud. I say mambo ni mazuri mno, lakini pia tumeandaliwa mambo mazuri mno, yaani kuna barbecue, vyakula vya kiasili, movie, documentaries na mengine mengi. Pazia TV tutakuwa hapa kukuhabarisha juu ya yale yatakayokuwa yanaendelea kuanzia mwanzo hadi mwisho. Endelea kufuatilia Pazia TV. Usiku ukiwa ni mzuri sana, watu wanaendelea kufurika katika usiku wa Freedom Night, na hapa nimekutana na binti mrembo ambaye ni kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria katika usiku huu wa Freedom Night. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Abigail, nimetokea Mianzini.
Hongera sana na umependeza.
Asante, umependeza pia.
Asante. Mategemeo yako ni yapi katika ibada ya siku hii ya leo?
Katika ibada siku ya leo natarajia niweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu na niweze kwenda kupata nguvu kama ilivyo tusema ni Freedom Night. Basi nianze mwaka kwa uhuru. Yaani kila ninachokifanya kiwe kinafanikiwa kwa sababu tumesema ni Freedom Night. Basi nianze kwa uhuru katika kila ninachokifanya kusiwepo na kipingamizi chochote. Yeah.
Kuna watumishi wengi ambao wameweza kufika siku ya leo. Ni mtumishi gani unatamani sana aweze kukuhudumia wewe?
Kwa kweli niko excited sana na Paul Clement. Yeah, yani nakiimba nyimbo yake ile neema ya Mungu. Hapo yani atakuwa amenibariki sana. Hiyo. Na mwingine pia Nelly Music. Hao wawili ndo na watamani sana kuwaona kwa siku ya leo.
Amina. Hongera sana na Mungu akubariki.
Asante, ubarikiwe pia.
Nimekutana na kijana mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Baraka Sospita, nimetokea chuo cha mifugo Tengeru.
Hongera sana kwa kufika siku ya leo. Kitu gani kimekusukuma kuja kwenye mkesha wa siku ya leo?
Kitu kilichonisukuma kwa sababu ninapenda uimbaji, nimekuja kumuona bla zangu Paul Clement na wengine wote, moja kuonana nao, yani kujua vingi, yani nimekuja kujifunza vingi.
Ni nyimbo gani ya Paul Clement ambayo inakuvutia zaidi?
Nyimbo ya Paul Clement, wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema.
Hongera sana. Na mtu gani kwenye Biblia anakuvutia zaidi?
Ananivutia, ninampenda Musa, ananivutia sana.
Okay, asante sana na Mungu akubariki.
Amina.
Nimekutana na mwalimu, ni pianist lakini pia ni vocalist. Atajitambulisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Emmanuel Mpanda, nimetokea Arusha hapa pa Calvary Temple.
Wewe pia ni mwalimu wa kwaya. Vitu gani ambavyo unajifunza siku ya leo katika ibada ya Freedom Night?
Namshukuru Mungu kwanza kwa siku ya leo, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ambayo Bwana ameiandaa yeye mwenyewe mahali hapa. Kwa hivyo matarajio yangu ni nikutane na Mungu kupitia ibada hii. Yeah. Mimi kama mimi Emmanuel. Yeah.
Okay. Ikiwa leo ni usiku wa Freedom Night, kuna watumishi wengi ambao wanatuhudumia. Mtumishi gani ambaye unatamani akuhudumie?
Kwanza nimbariki Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga. Huduma yake imekuwa ni ya baraka sana kwenye maisha yangu. Na mimi pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Ni mtu ambaye amejinyenyekeza kwa Mungu, na kwa kweli Mungu anamtumia kwa ajili ya kizazi hasa hichi cha sasa. Tunamwona Mungu kwa kupitia huduma yake.
Okay, unawaambia nini watu ambao hawajaweza kufika katika ibada ya siku ya leo?
Niwaambie pole kwa sababu kwa kweli ni ibada imeandaliwa kwa ajili ya kila mtu, kwa kaka, kwa dada, lakini kama umeona umeshindwa kufika kwenye ibada, umepishana na Mungu. Yeah.
Okay, hongera sana na Mungu akupe hitaji la moyo wako.
Amen, amen.
Asante sana. Tunaendelea na hapa nimekutana na kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Gabriel Kiwango, nimetokea Njiro, PAG Njiro pale Pentecost.
Hongera sana.
Asante sana.
Matarajio yako ni yapi katika ibada ya siku ya leo?
Matarajio yangu ni kuwa na freedom. Freedom kwenye kila kitu kwa sababu ni mwisho wa mwaka. So tunatarajia freedom kwenye mambo yote, kwenye mambo ya kiafya, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiroho. Tunataka tuwekwe huru kwa sababu ya kuingia mwaka 2025, 2025. So tuna Freedom Night leo. Tuko na waimbaji mbalimbali, tupo na watumishi wa Mungu pia. So we are here to receive anointing. We are here to receive miracle of God. We are here to receive everything about God. So tunamshukuru Mungu pia kwa hii event, tunamshukuru Mungu pia kwa huu mkesha. Tomorrow ni holiday, so kila mtu nadhani yupo huru kuwa na mkesha wa leo. So tunamshukuru Mungu sana. Yeah.
Katika Biblia kuna vitabu vingi, si ndio? Jumla ya vitabu ambavyo viko kwenye Biblia ni vitabu vingapi?
Sitini na ngapi? 68 I think. 68 kama sio 69.
Una uhakika?
Na uhakika ya.
Basi hongera sana na Mungu akubariki.
Asante sana, asante sana.
Kama tunavyosikia kwenye backstage, bado mambo yanaendelea kupamba moto katika usiku wa Freedom Night. Na hapa nimekutana na mmoja wa vijana ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Anastasia Laurent, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Sombetini.
Okay. Hongera sana kwa kufika.
Asante, hongera pia.
Okay. Ibada inaitwa Freedom Night. Nini unaelewa kutokana na hili neno Freedom Night?
Kuhusu hili neno, tafsiri yake ni kuwekwa huru. Huru na vitu vyote vile vibaya.
Okay. Matarajio yako ni yapi katika usiku wa leo?
Naamini nitakuwa huru katika mambo yangu yote na moyo wangu wote utakuwa huru.
Shauku yako ni ipi katika siku hii ya leo? Nani unatamani umuone pale akiperform katika stage katika usiku wa leo wa Freedom Night?
Natamani moyo Paul Clement. Nitafurahi sana nikimwona.
Well, ikiwa ni usiku wetu mzuri sana, naendelea kukutana na vijana ambao wamekuja kujumuika nasi katika usiku wa Freedom Night. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo yanaendaje hapa katika Freedom Night?
Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kufika na mambo yanaenda vizuri sana.
Okay. Kitu gani wewe kimekufurahisha mpaka sasa katika usiku wa leo wa Freedom Night?
Nimefurahi kukutana na watu mbalimbali, kumsifu Mungu. Nimejifunza mengi, mhubiri ameongea mengi, nimejifunza katika maisha hivyo.
Okay. Mbali na mahubiri pia tumeandaliwa vyakula vya kiasili. Kitu gani ambacho kimekuvutia sana katika vyakula vyetu vya kiasili?
Pilau. Pilau.
Okay. Kwa nini pilau?
Kwa sababu ni chakula cha kiasili ambacho yani kinatengenezwa na mixtures ya hivyo, yani ni kitamu, alafu ni chakula cha Kitanzania, kwa nimefurahi sana.
Okay. Na pia kuna watumishi wengi watakuwepo leo wakihudumu. Mtumishi gani uko excited akuhudumia siku ya leo?
Paul Clement.
Kwa wimbo gani?
Amen. Na iwe hivyo.
Okay. Watu wanavyoendelea kufurika katika usiku wa Freedom Night. Nimekutana na vijana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Visio, natokea Makumira University.
Na wewe?
Kwa majina naitwa Richard Kimambo, natokea Makumira, Tumaini Makumira University.
Okay. Matarajio yako ni yapi katika ibada ya leo?
Matarajio yangu cha kwanza ni kumwona Mungu, just to have the time yangu mimi na Mungu wangu. Yeah, ndo matarajio yangu makubwa sana na hicho ndo kilichonileta hapa hivi siku ya leo.
Okay, kuna watumishi wengi watakuwa wakihudumu leo katika usiku wa Freedom Night. Mtumishi gani wewe uko excited kumuona akiwa pale on stage?
Okay, kuna Gwamaka Mwakalinga is one of the favorite person, lakini pia Paul Clement amekuwa akifanya vizuri kwenye masuala ya ibada za kuabudu. Kwa mimi kwangu ni nafasi kubwa ya kutumiwa na hao watumishi, imradi Bwana apate kunipatia kile cha kwangu.
Yes, nashukuru.
Okay. Lakini pia kwenye backstage kuna vyakula vya kiasili vimeandaliwa. Chakula gani cha kiasili wewe kimekuvutia?
Nimeona ngararimu huko. I wasn't expecting to see ngararimu, but yet nikaziona, so I was excited to see them.
Okay, hongera sana na Mungu akubariki kwa kufika ibada ya leo. Watumishi wengi wapo siku ya leo watakuwa on stage wakihudumu, na kwa bahati nzuri Pazia TV tumeweza kukutana na mmoja wa wahudumu katika ibada ya Freedom Night, na si mwingine ni guitarist lakini ni mwimbaji binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Lawrence, natokea hapa Calvary Temple TAG Arusha. Usipate shida kwa maji yangu na gitaa, lakini Bwana Yesu ameenda kuinuliwa usiku wa leo, na watu wengi wamekuja ili kusikiliza neno la Mungu na kumwabudu Mungu na kufurahi pamoja.
Okay, kuna watumishi wengi kipindi hichi wanaandaa mikesha. Okay, una neno gani kuwaambia waandaaji wote wa mikesha katika kipindi hichi?
Waendelee kufanya kile ambacho Mungu amewaelekeza, kwa sababu watu wengi wakiona mtu anafanya anaona, je, nikifanya kwangu itakuwa vibaya au nikifanya kwangu itaenda kawaida. No, Mungu akikupa maelekezo ya mkesha wowote au chochote cha kufanya, go and do it, na Mungu akubariki.
Kwa muda mrefu obviously umeshiriki mikesha mingi. Okay, kuna ushuhuda gani ambao unaweza kutoa kwa watu kutokana na mikesha yote ambayo umeshawahi kuhudhuria?
Neno la Mungu lasema Mungu hutufanya upya siku kwa siku, si ndio? Kwa the way unakwenda kanisani, the way unahudhuria mikesha, unakutana na neno la Mungu. Na alisema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo the more unasikiliza neno la Mungu, the more you become mtoto wa Mungu, na the more unakuwa katika kumjua Kristo, kwa sababu anasema mjue sana Mungu ndivyo hayo mema atakapokujalia. So the more unakwenda kwenye mikesha, unajifunza neno la Mungu, unakuwa kiroho na hata maisha yako yatabadilika.
Unawaambia nini watu ambao hawajaweza kushiriki katika mkesha huu wa leo?
Kwa kweli mmekosa kitu kikubwa sana leo. It was amazing.
Okay, hongera sana na Mungu akubariki.
Amen. Thank you so much.